Hii leo Waiganjo alitiwa tena mbaroni kufuatia agizo la kukamatwa kwake walilopewa maafisa wa polisi kutoka Nyeri, japo bado madai yaliyosababisha kukamatwa kwake upya hayajabainika. Hapo jana Waiganjo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 na mahakama moja mjini Naivasha kuhusiana na kesi ya kwanza iliyomhusisha na mashtaka 12, na kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 23 mwezi huu. Kwingineko, kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameiomba mahakama kuu kumpa mwezi mmoja zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusiana na utata unaozingira kesi ya madai utekaji nyara wa Zachary Musengi, mwanawe marehemu waziri Profesa George Saitoti. Tobiko ameiomba mahakama chini ya jaji anayesikiza kesi hiyo David Majanja kuongezewa muda huo kukamilisha uchunguzi, kwani familia moja inayoishi eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru, ilijitokeza na kudai kuwa Zachary alikuwa mwana wao wa kibiolojia na kuwa alitekwa nyara akiwa na umri wa miaka 3 mwaka 1988 na kupelekwa mahali pasipojulikana. Bado kwenye mizani ya haki, mahakama kuu imeagiza maafisa wa jamii ya Shri Visa Oshwal kutohitilafiana na usimamizi wa shule ya Visa Oshwal iliyoko eneo bunge la Makadara jijini Nairobi. Jaji Isaac Lenaola amewataka viongozi hao kutoingilia kesi kuhusu umiliki wa shule hiyo, kwani kesi hiyo iko mahakamani na itasikizwa Februari tarehe 13. Mahakama pia imeidhinisha ombi la mbunge Makadara Gideon Mbuvi Sonko kujumuishwa kwenye kesi hiyo ambayo itasikizwa tarehe hiyo hiyo, kwani mzozo huo umeibuka katika eneo bunge lake. Hatimaye kumezuka tofauti katika eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, baada ya wenyeji kuandaa maandamano na kujiweka katika makundi mawili hasimu kufuatia ujenzi wa barabara moja mpya katika eneo hilo. Kundi moja linadai kuwa barabara hiyo iliyofunguliwa hivi majuzi na mbunge wa Mvita Najib Balala eti iko kwenye kipande cha ardhi ya barabara kihalali, na wengine wanadai kuwa barabara hiyo imejengwa katika eneo la makazi ya watu. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.